Katika salamu zake, mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amesema wao kama serikali wameshtushwa na msiba huo na kwamba marehemu alikuwa mchapakazi hodari na atakumbukwa kwa mazuri aliyoyaacha.
Msiba huu tulizipokea kwa msuko na mshangao mkubwa, na wengine hata hatukuweza kuamini, sababu tunakumbuka tarehe 14 na tarehe 13 mwezi wa 10 tulikuwa naye Zanzibar katika maadhimisho ya kilele cha Mwenge, lakini kumbukumbu ya Baba wa Taifa. Ni mtu aliyejawa na furaha ambaye kwa kweli huwezi kuhisi lolote lile. Sababu kuna watu wengine ukimwangalia hivi unajua labda alikuwa na tatizo fulani, tatizo fulani, lakini kwake yeye hatukuwahi kuwaza wala kufikiri anaweza akawa ni miongoni mwa watu ambao tarehe 6 mwezi wa 12 akaitwa mbele za Mungu.
Akizungumza katika mahubiri ya kuuaga mwili wa marehemu Bendera, kasisi mkuu kiongozi wa kanisa la Anglican Diocese ya Dar es Salaam Jerome Canon Napela amewataka viongozi kuiga mfano wa marehemu kwa kuwa kiongozi bora.
Amekufa, lakini Joel anaishi kwa sababu kuna vitu ameacha. Alikuwa mwalimu, amekuwa mbunge wa Korogwe, amekuwa naibu waziri, amekuwa mkuu wa mkoa hiyo mpaka anastaafu karibuni kule Manyara. Alipenda michezo. Wewe ukifa unaacha nini? Yaani watu watasema nini juu ya maisha yako? Yatakuwepo yatakayosemwa juu ya mambo yako ya hovyo hovyo.
Nao baadhi ya viongozi waliowahi kufanya kazi na marehemu Joel Bendera wamemzungumzia marehemu kuwa alikuwa na ushirikiano mkubwa.
Ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana uchapakazi na maendeleo. Nakumbuka mimi nilikuwa mkuu wa wilaya wakati yeye ni mbunge wangu, alikuwa hawaendekezi wapiga kura wake ambao walikuwa wavivu. Yale ambayo tulikuwa tunaamua kwa ajili ya maendeleo, yeye alikuwa ananiunga mkono na akisema kwamba wewe fanya yale ambayo unadhani yatatusaidia, mimi sintawaunga mkono wale wavivu, na kama kuacha kunipigia kura basi waache. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kiko tofauti sana kwa wanasiasa wengi.
Anapima aseme nini. Kwa hiyo tumempoteza kiongozi wetu, sisi wengine, kaka yetu na rafiki yetu, ambaye kwa kusema kweli alikuwa na mchango mkubwa sana katika maendeleo ya michezo.
Marehemu Joel ni adimu Tanzania kupatikana, na kama wapo basi ni wachache sana. Sasa pale ambapo anapotoweka mmoja, basi inakuwa kusema kweli pengo kubwa kwenye taifa zima, kwenye tasnia ya michezo, kwa sababu experience ya mwalimu ilikuwa ni kubwa, ukiachilia mbali pamoja na kwamba alikuwa amecheza mpira zamani, lakini alikuwa na skills pia za ufundishaji.
Marehemu Joel Bendera alizaliwa Mei 30 mwaka 1950. Enzi za uhai wake amewahi kuwa mwalimu wa shule ya msingi Mazoezi iliyopo wilayani Korogwe. Amefundisha pia chuo cha ualimu Korogwe Tanga. Amewahi kuwa katibu mtendaji wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF zamani FAT, na amewahi kuwa kocha wa timu ya taifa na mbunge wa Korogwe kwa vipindi vitatu. Marehemu Bendera pia amewahi kuwa naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo, na mwaka 2010 alikuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro na baadaye kuhamishiwa Manyara na kustaafu Oktoba mwaka 2017. Marehemu ameacha mke na watoto watatu. Mwili wa marehemu Bendera unatarajiwa kuhifadhiwa kwenye nyumba yake ya milele Jumapili ya Oktoba 10 mwaka huu Korogwe mkoani Tanga. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Grace Semfuko, Star TV, Dar es Salaam.